Yaani wewe maskini mkubwa wewe, maskini wa kutupa usijitambua wewe. Muone kwanza. Yaani umekaa tu unasubiria mtoto alete, eti mtoto alete hela, wewe ndo ule hapa. Mimi mmenifanya kitega uchumi, si ndio? Mimi nawatafutieni nyewe mle bure. Kwa mimi ndo mtu wenu wa kuniburuza, si ndio? Mnakula hela zangu. Hela zangu mnajua napataje? Mnajua napataje maskini nyie? Yaani wewe ni maskini, maskini wa akili, mpaka maskini wa roho, mpaka maskini wa pesa. Muone kwanza. Ujue unakokwenda wala unakotoka umekaa kama mzigo vile. Mwangalie. Kwa mtoto anakuletea hela zangu mimi, anaiba mtoto wangu ndani kwangu, anampa mwanao, na wewe unachukua, unazitumia. Unaona raha, si ndio? Unaona utamu, si ndio? Sasa zile hela sitowaachia hapo. Yaani hili sitolifumbia macho. Yaani nitahakikisha mpaka nawaweka ndani na wafunga. We na mtoto wako. Unafikiri nitalinyamazia? Si unapenda vitu vya bure? Sasa vitu vya bure utaenda kulia Segerea. Eti mtoto wangu anachukua vitu ndani, analeteni nyie. Na wewe mwenyewe tena unafurahia kabisa, unapika mnakula, si ndio? Nimemtuma mwanangu vocha. Wewe tena unachekelea hela kawaleteni nyie. Unafikiri mimi sijui? Sasa nimejua na ndio maana nimekuja. Sasa huu mguu unaondoka, siondoki bure. Yaani sikubali mpaka nikufunge.
Isma, babako yuko wapi? Sijawahi kumuona wala kumsikia. Au amekufa? Hata mimi sijui. Kila nikimuuliza mama anijibu. Hata mimi pia. Nikimuuliza mamangu anasema babangu yupo mjini. Ila usijali, tutawaona. Sawa. Haya.
Upendo nilowekeza kwake, nipo radhi kufanya chochote, nikose yeye apate, maana nampenda. Upendo nilo
Boka, leo watu hawapo, tumalizane basi.
Acha ujinga Fatuma. Siwezi. Sitaki Fatuma, niache. Sasa niache, mbona ning'ang'ania?
Hivi nyinyi kwani sio mundani mnatuonaje? Au mnatuchukuliaje? Yaani mnajiona nyinyi mabosi afu sisi ndio wafanyakazi humu ndani. Hivi hamjaona sehemu nyingine kufanyia mambo yenu mpaka mje kufanyia hapa ndani sebleni hapa kuna makochi? Mapoli kibao, machaka kibao, mabanda kibao. Yaani mje kufanyia hapo mambo yenu humu ndani hadharani. Haya nimeingia mimi. Je, angeingia mtoto afu akaona hayo mambo ambayo mnayofanya, mngemfundisha nini? Mbona nyinyi mnashindwa kujielewa? We Boka, huku nje kukulinda umemwachia nani? Au umemwachia shangazi yako au mjomba wako huku alinde? Hiki ndio ambacho umekuja kufanya kutoka huko kwenu mpaka hapa, hichi ndio ambacho utakuja kufanya humu ndani. Na wewe Fatuma, umemaliza kazi kufanya humu ndani mpaka unakuja ku Mbona nyinyi mnatuumiza sana vichwa jamani? Tuwalipe mshahara, bado mnatuletea upumbavu humu ndani, mnataka kutufundisha mtoto wetu mambo sio kabisa ambayo hayafai. Mbona nyinyi malaya yenu mnashindwa kuustiri? Sasa sikilizeni niwaambie ni kitu kimoja. Hichi ambacho mmekifanya kwa leo sitowakalia kimya. Nitamwambia dada kila kitu kinachowahusu nyinyi watu wawili. Maana naona wapumbavu hamjielewi kabisa. Yaani mtu nimetoka huko, nimetoka zangu najua nyumbani nitafika kwa furaha. Ndio kwanza mmekuja kuniharibu kichwa. Yaani badala nipumzishe kichwa ndio kwanza naongeza tena stress. Sasa sitowakalia kimya.
Hili natoa kama onyo, sitoakalia kimya, pumbavu nyewe.
Mwanangu Isma, rafiki yako Zendaya, zile hela alikuwa anatuletea hapa, kumbe alikuwa anaiba kwa mamake. Mamake kaja kanitukana, kanitukana mwanangu, sina hamu. Na akasema hivi anatupeleka polisi. Na mimi polisi mwanangu naogopa. Sijui nifanye nini mwanangu. Mimi naogopa. Mwanangu.
Mama usilie, futa machozi.
Mwanangu kasema anatupeleka polisi. Tutafanya nini sisi? Na hali yetu ya chini. Kasema atatufunga.
Hivi wewe, huo malaya wako unashindwa hata kuustiri? Yaani mwanaume hakupendi lakini unamng'ang'ania, unambembeleza na unamforce mpaka mfanye mapenzi. Hivi wewe ni aibu? Afadhali hata kutake mwenyewe au kutake mwenyewe kufanya mapenzi, lakini unamforce. Ha! Wewe mwanamke gani usiyejua aibu wewe? Hebu tunza umalaya wako. Lakini umalaya wako muda wote unauonyesha, huwezi hata kuficha umalaya wako.
Ila nilikwambia kama una mtu wako niambie kabisa. Nikija kupita naye usije kuninunia, usije kukasirika. Ona sasa, wewe unampenda, sema hutaki kusema, na mimi simuachi. Wewe si hutaki kusema?
Huruma sana. Fata kilichokuleta. Acha na mambo ya kimapenzi mapenzi. Sasa je, pale nimekukuta mimi, laiti angekukuta dada angekuwaje? Si ndio ungefukuzwa kazi? Nimeona mimi mtu mzima, labda naweza nikayajua hayo mambo. Laiti angeona mtoto, ungekuwa unamfundisha nini? Au angeona dada? Ficha umalaya wako basi. Kama mnataka kufanya hayo mambo au mnajiforce kufanya hayo mambo, kuweni ngangali, fungeni hata mlango. Lakini nyinyi mnafanya tu zaili shaili, mtakuja mfukuzwe wote kazi. Sasa sikiza nikwambie. Hiki kitu naenda kumwambia dada. Tena sibakishi hata moja kwa umalaya wako ambao unaufanya.
Na hata angekuwa babako mzazi ningepita naye.
Na utakufa na ukimwi, pumbavu.
Sawa.
Mama, haya yote yanatokea kwa sababu baba hayupo. Na kila nikikuuliza babangu yuko wapi unijibu.
Mwanangu, kwanza hapo hata ulipofikia shukuru. Babako mimi alinitelekeza na mimba ya miezi 5, kanikimbia. Hadi leo alipo sipajui. Sasa nikuelekeze wewe, nitakuelekeza nini mwanangu? Na babako kashanikimbia muda tu. Alivyoona mimba miezi 5 kakimbia. Nimekulea kwa shida mwanangu. Nilipata shida hospitali hadi nimerudi nyumbani mwanangu, kula shida. Na we hata pempasi nilikuwa nashindwa kukununulia, nikuvalishe mwanangu. Ulikuwa mikojo na nikojolea. Kwa sababu sina pempasi na sina hela. Babako sijui alipoenda. Nilijua labda alivyonikimbia na mimba miezi 5, nikijifungua miezi 9 atarudi. Sijamuona hadi leo. Wanaume walivyokuwa matapeli. Ila nilivyokuwa msichana alinipenda. Alivyoona mimba tu kaingia mitini. Sasa mwanangu, hapo ulipofikia shukuru. Mwanangu unilee, Na wewe nikulee. Usichukue kabisa akili za babako. Mimi nimekupatia shida wewe mwanangu. Na sijui babako yuko wapi hadi leo. Umeelewa? Kwa hiyo usije kukaa ukauliza eti mama babangu uko wapi, babangu uko wapi? Nashindwa kukujibu, babako kaingia mitini.
Mama mdogo, mbona unaonekana una hasira hasira? Tatizo nini?
Zendaya. Yaani dada akatuletea matatizo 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 tu humu ndani. Yaani toka aje Fatuma humu ndani, kila kitu nachomwambia dada chochote kile kuhusu Fatuma, yaani hasikii wala nini. Yaani huyo Fatuma yani sijui amekuwaje. Yaani mimi simpendi hata kumuona, yaani simtamani toka siku alikuja hapa tu. Nimetokea kumchukia, yaani namchukia, sitaki hata kumuona. Hivi unajua Fatuma ana matatizo ya umbea umbea yule? Na anakufuatilia wewe sana. Kuwa makini naye sana, muangalie.
Ah, kumbe mbea mbea. Sasa nitamkomesha.
Wewe sema tu unankomesha, afu aje kukukomesha wewe ndio utashika adabu. Wewe umenizoea mimi, kila kitu mimi. Mimi ndo kama mamako mdogo na niheshimu sana, unanipa taarifa zako mimi. Sasa usipokuwa makini, usipomwangalia Fatuma, atakutia pabaya. Yaani yeye ndo ataonekana mwema, sisi tutaonekana wabaya zaidi usipokuwa makini.
Sawa.
Wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza
Boka, mimi umenikatalia, ila Fatuma amemkubalia. Wakati nishakwambia kwamba Fatuma ana ukimwi. Sasa endelea tu kuwa na ukaribu na Fatuma, ila mimi nitamwambia dada akufukuze kazi.
Mayasa, mbona unataka kuniharibia kazi yangu? Mimi sina mahusiano yote na Fatuma. Fatuma ndiye ananilazimisha mimi na yeye kufanya mapenzi. Lakini mimi sipo tayari. Kama nilivyokuambia tangia mwanzo, mimi hapa sijaja kwa ajili ya mahusiano. Mimi nimekuja kwa ajili ya kazi. Mbona mnataka kunitafutia shida jamani? Kwani mimi kuwa kwenye hii nyumba kuna changamoto yoyote? Mayasa, mimi nakuheshimu sana kama bosi wangu. Naomba usimwambie chochote bosi wangu kuhusu ulichokiona pale. Sina mahusiano yoyote yale na Fatuma. Nakuomba sana Mayasa.
Mimi sikuharibii wewe kazi, ila wewe ndo unajaribia mwenyewe kazi. Ila mimi nimekupa tu kama tahadhari. Asa wewe yakanyage uone. Utanijua kama mimi bosi mtoto ama bosi mtu mzima.
zenu yamenifika, oh, yamenifika hapa, oh, mwenzenu yamenikaba, oh, yamenikaba mapenzi mwenzenu.
Zendaya, rafiki yako Isma ajabu. Maana kuna siku nimewakuta pale.
Nimesikia we mbea. Sasa acha umbea. Najua umekuja hapa kunichunguza mimi. Kama umekuja kunichunguza, umefeli. Nitakuhamisha kwenye hii nyumba.
Mimi nimekuja kufanya kazi, sijakuja kukuchunguza wewe.
Habari ndio hiyo.
Dada, kuna kitu leo nimekiona. Sikutegemea kabisa kukiona hicho kitu kwa leo.
Umeona nini?
Nimemkuta Fatuma anamforce Boka kufanya mapenzi. Na wakati anajua humu ndani kuna mtoto mdogo, hataki kuona yale mambo. Atakuwa anamfundisha tabia mbaya. Lakini yeye amefanya dhahiri kabisa hivi, hana wasiwasi wala hana hofu ya mtu yoyote yule. Sasa mtoto kama angeona angekuwa anamfundisha nini?
Wewe Mayasa, sikiliza nikwambie mdogo wangu. Acha mawazo mabaya ya kumfikiria mwenzio vibaya. Fatuma hawezi kufanya jambo kama hilo. Ila wewe una matatizo. Tangia siku ya kwanza Fatuma anafika hapa nyumbani, nilikuona tumemchukia. Yaani hukukubaliana naye kabisa, ulikuwa tofauti naye. Sikutaka tu kusema, lakini nilijua hauko pamoja na Fatuma na wala humsupport kwa chochote kile. Na kujua mdogo wangu, hupendi Fatuma aishi hapa na sisi. Kwa nini unapenda kumsingizia mwenzio maneno? Wewe unaona vizuri kumzuilia mwenzio jambo kama hilo? Eh? Mimi nimemleta yule kwa wema, kwa ajili ya kuja kukusaidia kazi wewe. Lakini naona wewe mbona unampokea vibaya? Kwani kakufanyia baya gani yule? Mbona unamuonea mtoto wa watu mdogo wangu? Huna hata aibu. Fatuma anaweza kufanya mambo kama hayo kweli? Mwacha uongo bwana. Kama wewe unaona umechoka, nenda kalale. Kazi za kufanya zimeisha, kalale upumzike. Kwa nini unapenda kuongea habari za uongo wewe? Yaani ungekuwa mtu mwingine wa nje uko unasema maneno kama hayo, leo ungenitambua. Bahati yako umekuwa mdogo wangu tu. Siwezi kusupport uongo kama huo.